He, Wakenya wamefanya Watanzania wakafungiwa X, formerly known as Twitter. Mimi nasikia kifo ya Suluhu imetangazwa na page. Ni kama page ya DCI Kenya itangaze kifo ya prezo wetu. Na Watanzania vile wanaamini kila kitu imetoka kwa serikali, wanaona ukurasa wa polisi unatangaza kifo cha rais. Watanzania nasikia wameamini hadi wameanza kulia, mama ameenda na baba alienda, sasa sisi Tanzania sisi ni mayatima. Oh, Ruto tuchukue kama watoto wako, Ruto tu adopt. Imekuwa noma. Suluhu akasema hey, niko na Suluhu, funga hiyo kitu noma. Lakini kusema ukweli, unajua Tanzania, wanaume wa Tanzania, mi nimeangalia Tanzania, hakunaga masculinity huko kwa wanaume, unagi tu ngoma zao, tatizo kwetu Mbagala, hapo nyuma Njele Ndalala, ngoma zao zote na kupenda we huku kwetu, yani kama si mapenzi wana complain about mapenzi. Hadi Harmonize, angalia kari yake imeisha juu ya nini? Bangi na wasichana. Unajua Tanzania huwezi pata wasanii kama Mbogi Genje. Mbogi Genje, si ndo Mbogi Genje, tunatoa picha ya Kenyatta kwa wale. Yani msanii ule anaimba vitu tu mbaya mbaya, yani vitu za kigangster hakuna. Ule nishaiona msanii TZ anaimba vitu za kigangster ni mmoja kutoka Mwanza, alikuwa anaitwa Fid Q. Fid Q alikuwa anaimba yeo, mimi na masera wangu tulichukua bunduki na tukaenda kuibia ukumbi fulani. Kufika huko tukapata wadada warembo, tukatupa bunduki, tukaanza kujivinjali. Yani kila kitu yani lazima ishie mapenzi, masculinity tu. Ati Fid Q ameimba tu, tulienda tukadunga place tukatoka na madoa. Hakuna. Tanzania angalia, hata wasanii wa hakunaga masculinity. Huku kwetu kuna wote masela wanalia. Harmonize nishachoka. Harmonize amestunya, yani ni mtu anakaa mwanaume Harmonize, yani ukiona amepiga gym, yani wasanii wanaenda gym wameshona, yani msanii amepiga gym ana kafiti mwili, utakuja ukuja unapata labda huu msanii vile ako na mwili kubwa, utakuja aseme vipi wewe, ndakuharibu wewe, ndakupiga vipi wewe. Msanii amepiga gym afu anakuja ah, vipi mambo vipi ah? Yani sura sauti soft soft, masculinity Tanzania hakunaga hiyo, tukubalianeni Watanzania na msisikie vibaya, tunaongea tu ukweli. Hii imekuwa noma. Samia, tafuta Ruto akupatie akumenta. Lakini Kasongo huo na mambo, unajua Kasongo yeye anapitiaga kila kitu. Kasongo amezikwa, watu wametangaza mazishi yake, ameshazoea ako tu. Na mimi naonaga ukienda kwa peji ya Kasongo bado anapost tu, yani alishazoea. DCI walishae kama security kwa nini yao kuhack ni ngumu, lakini kuna wakati pili akiwa Tanzania wanaona wakati mrefu wanalala hivi, nasikia saa hii hata ngoma za Kenya zichezwi TZ. Ukicheza ngoma ya Kenya TZ, TZ unapatia Watanzania nightmare. Kwanza ati yeye useme tu hata sentence yote sahii huko Dodoma kwa karibu na Ikulu, sentence yote inaanza na K hauwezi sema juu nightmare. Yani saa hii yani hata wasikii ngoma yote, yani kila kitu Kenya, yani wakisikia Kenya wanaanza kulia Kenya. Lakini si kwa ubaya, unajua sasa Samia akifunga X formerly known as Twitter aumizi wa Kenya because sisi yetu iko na tunazidi tu kuongea, anaumiza wa Tanzania. By the way, tuseme tu kweli, akiifunga aumizi wa Kenya. Wakenya sisi tuko tu sawa, tumezoea, sisi yetu iko tu. Watanzania wale wanatumiaga X wakiwa huko kwa mabiashara zao kucommunicate. Yani Samia anafanya hivi, ni kama kuchapa mtoto wako juu ya makosa ya mtoto wa jirani. That is what Samia is doing. Anachapa mtoto wake juu ya makosa ya mtoto wa jirani, na mtoto wa jirani akucheza na mtoto wako, because ukiangalia hizi argument wa TZ bado walikuwa watasema hii sisi nchi yetu. Yani wa TZ hakuna kitu wamefanya, wako tu wako kwa studio wanaandika Estukizi, ona wapenda mchumba wangu. Hakuna kitu wa TZ wamefanya, lakini wanachapwa, Watanzania wanaadhibiwa bure. Ni mnasikia hiyo post imetoka yani Tanzania. Alafu unajua Tanzania watu huenda mazishi wengi wengi wengi.
Wamama, unajua vile huko watu wanapenda CCM. Chama cha Mapinduzi CCM. Unaona kampeni zote ni za CCM. Nasikia wamama vijijini vile wameona hiyo post. Wametangaziwa, watu walikuwa washaanza kupack, watu wanabeba kuku. Mnaenda wapi? Tunaenda Dodoma, mama katuacha. Imekuwa noma. TZ sahi. TZ sahi yani hakukaliki. Ama president wa East Africa, tuseme tu kweli, Kasongo amevumilia. Kasongo ako na thick skin. Ai, Kasongo ako na thick skin. Unajua ameshazoea. Mnaona Kasongo ana post kitu. Yani inaendanga kwa comment zake, unajua tu ni kunguri. Sasa hawa wakuje waambie Kasongo, unaifanyaga aje ndugu yangu, tusaidie bana. Watanzania wanalia, Kasongo tuchukue sisi mayatima, tutakuwa watoto wako. Kasongo chukua Tanzania, tunataka Tanzania ikue Tanzania Kenya, because inakaa uongozi wetu hata kama ni wa kifedule umetosha kuongoza Tanzania. Uongozi wetu ni wa kifedule, lakini umetosha kuongoza Tanzania. Maana leader ni mtu watu waongee, we uko hapo, huyo ndo leader. Tuseme ukweli, leader ni mtu. Kasongo saa ingine anaumiaga, sawa, anafanyaga vitu za kifedule, lakini anakaa. Tuseme tu ukweli, sawa. Kasongo anakuanga mtu wa kifedule, saa ingine zingine zinamfikiaga zinamuuma, lakini anafikaga mahali anasema ni sawa. Sasa SULUHU hata 24 hours zijaisha, very soon WhatsApp itafungwa Tanzania. Tanzania watakuwa na kitu. Tanzania wataambiwa nyinyi Tanzania, juu unajua Tanzania wako na nini, Ngorongoro ni kubwa ndio iko na wanyama. Tunaomba rafa na kupigiana simu, tutarudi kama miaka 20 tenda sijui 30, tutatumia mabata, kuku na ndege wa kupaa kutuma mabarua na rafa. Because sasa wafunge tu internet TZ. Wakenya, achaneni na Wakenya. Wakenya ni watu hatari. Wakiamua lakini hata Wakenya si watu hatari. Wakenya ni watu wanajua justice. Wanajua kitu fair na kitu si fair. Yani Tanzania, yani Wakenya wamefanya watu wakajua Samia ni nani. Unajua Samia alikuwa amezoea, anaona tu ataongea Kenya. Kenya imemgusa.
Anasikia ni wamenifinya hapa kwa mabavu, nimeumwa sana, sifurahii vile wanasema huko Kenya. Funga hiyo neti, niko na SULUHU, mimi ndo SULUHU.
Noma. Wakenya watakangi ati ukiongea pia, ati Wakenya wakiongea pia unaongea, nyamaza tu. Najua Wakenya ati ukiongea wanaongea, utashinda. Samia amini. Amefika mahali akisema hapa sasa mimi sina SULUHU, Kasongo nisaidie tafadhali, wamenishinda.